Sisi watu wa mlima ni kama tumetengwa na hii serikali ambayo tuliweka. Mr. Speaker, na wanaotumika kunyanyasa wabunge wa mlima ni mabishop na wabunge wengine wale ambao wanapewa maharagwe na shilingi 2 waende kuhujumu viongozi wa mlima wetu wa Kenya. Wabunge mjambo? Hebu tusalimianeni hewani, tusalimiane, inueni mkono tusalimiane hewani, tuone tuko pamoja. Hii ni bunge ya wananchi bwana. Mr. Speaker, kwa majina mimi naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, siasa ndani ya hii Kenya imepata mkondo mpya. Kama bishop wa ACK anaweza kusema Gachagua na Kalonzo wasiongee kwa kanisa, na ilihali yeye ndio tuliona akitembeza kanzo yake pale Bomas akitetea William Ruto hawe rais. Basi siasa, Mheshimiwa Spika, imebadilika. Mr. Speaker, wakati wabunge waliokuwa wameegemea upande wa Rigathi Gachagua wameondolewa kutoka Mlima Kenya, hatukuona huyo Ole Sapit akiteta. Sisi watu wa mlima ni kama tumetengwa na hii serikali ambayo tuliweka. Mr. Speaker, na wanaotumika kunyanyasa wabunge wa mlima ni mabishop na wabunge wengine wale ambao wanapewa maharagwe na shilingi 2 waende kuhujumu viongozi wa mlima wetu wa Kenya. Mr. Speaker, mimi nakwambia namna hii, na hii nasema hapa, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah na hiyo sura yake kama mbakuli ya kuweka sinia ya kuweka biriani, tunataka ikifika 2027, sababu wakati vijana wanakuwa adopted hapa Kenya, Kimani Ichung'wah haongei. Wakati kijana kutoka Tharaka alishikwa ngeta na akawa adopted, Kimani Ichung'wah, Kindiki Kithure hawakuongea. Na ilhali tunaambiwa ati sisi watu wa mlima tuko kwa serikali. Ni serikali gani hii? Hii ni serikali gani ambayo hawana viongozi wa kutetea jamii? Hakuna jamii Kenya hii haina kiongozi wao. Ukigusa Mnandi sahi, William Ruto anasimama. Ukigusa Mjaluo sahi, uguse Mendiwa hapa, Raila utamuona ako juu ya mti. Ukigusa Kalonzo, ukigusa Mkamba hapa, Kalonzo yuko juu ya miti. Sisi Gachagua akisema yeye ndio kingpin wa mlima, unaanza kusema yeye ni ukabila. Ukabila gani? Mr. Speaker, siasa mahali inaenda sasa, Ole Sapit awache kudanganya watu. Yeye kama anataka kuja kwa siasa, hakuja kwa siasa openly, tukimuona tujue. Mr. Speaker, sisi wa Kenya ndio waumini wa ile kanisa ya ACK. Kwani wale anaongoza Kenya hii ni wa familia yake? Anaongoza Mumeru hapo, anaongoza Mkikuyu, anaongoza Mjaluo, anaongoza kabila zote ambao ni members wa hiyo kanisa. Kweli uongo? Anafaa aheshimu wa Kenya na viongozi ambao wamechaguliwa ni viongozi ambao wamepitishwa mpaka juu mbinguni. Ni Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, nikimalizia, wale viongozi walionekana pale ni wangapi? Wachana na Arando. Arando ni mtu wa Maunga Nairobi. Wachana na Sakaja, ni kama alikosana na kinyozi anyolewi ndevu. Viongozi waliojulikana pale ni wangapi? Ni Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Hao ndio viongozi.
Ambao Wakenya wamewekelea mkono. Hawa wengine ni tola tola tu. Mr. Speaker, mimi namalizia nikisema sasa nitarudi pale mlimani. Chama kinakuja mwezi wa 5 ambayo inakuja na Rigathi Gachagua, na mimi nasema hivi bila kuogopa, Kimani Ichung'wah na akina Kirago na wale wengine wanapinga Rigathi Gachagua ndani ya mlima, haki ya Mungu wataona cha mtama kumi 2027. Asanteni sana na Mungu awabariki.